Novemba 29 ilikuwa ni siku ya majonzi kweli kweli kwa wapenzi wengi wa muziki wa dansi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla pamoja na dunia, mara baada ya nguli wa muziki kutoka pale nchini Kongo anayefahamika kwa jina la Pepe Kalle kufariki dunia mnamo Novemba 29 ya mwaka wa 1998 kwa ugonjwa wa moyo. Wakati huo anafariki alikuwa na umri wa miaka 46. Lakini je, nini ni siri ya kifo cha Pepe Kalle? Na je, uliwahi kusikia story kwamba Pepe Kalle alikuwa akitoka funza akiwa hai, na hilo lilikuwa ni sharti la mganga kila ambapo atataka kutoa album ama nyimbo mpya? Je, kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na swala hili? Utafahamu ndani ya video hii. Video hii tumekuandalia mambo mengi kweli kweli usiyoyafahamu kuhusiana na nguli huyu wa muziki kutoka pale nchini Kongo aitwaye Pepe Kalle. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Pepe Kalle alizaliwa Novemba 30 ya mwaka wa 1951 katika jiji la Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alipewa jina na wazazi wake kama Kabasele Yampanya. Hilo ndilo jina lake kamili. Alikuwa ni mtunzi, mwimbaji wa muziki wa aina ya sokusi na kiongozi wa bendi ya Empire Bakuba, na wengine hupenda kuita Empire Bakuba. Umbo lake kubwa lilikuwa limbeba uzito wa kilogramu 150 na urefu, alikuwa na urefu wa zaidi ya sentimita 190 ambazo ni sawa na urefu wa futi 6 na inchi 3. Pepe Kalle alikuwa ni bingwa wa miondoko ya sokusi na kiongozi wa bendi ya Empire Bakuba ambayo ilikuwa ni maarufu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pepe Kalle alikuwa na sauti nyembamba ambayo alikuwa akiitumia sana kughani, lakini pia alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza na jukwaa, akitishia umbo lake licha ya kuwa na uzito mkubwa, kwa maana wengine walimuita kibonge mwepesi kutokana na mwili wake kuwa mkubwa, lakini alikuwa ni mwepesi sana akiwa jukwaani kwenye kucheza. Watanzania wengi wataendelea kumkumbuka mwanamuziki huyu hasa wakati alipokuja katika jiji la Dar es Salaam pamoja na jijini Arusha, bila kusahau jijini Mbeya. Mwaka wa 1991 Pepe Kalle alifika katika jiji la Arusha nchini Tanzania. Wakati wa ujio wa Pepe Kalle nchini Tanzania, Pepe Kalle ambaye sauti yake ilikuwa ni nyembamba na nyororo, alifuatana na wanamuziki wake wengine akiwemo mpiga gitaa wake mashuhuri kabisa aliyefahamika kwa jina la Besi Lufumbo na waimbaji wa kina Pepe Tax, Dilu Dilumona, Jojo Ikoma, lakini pia alikuwepo mwamba aitwaye Bileku Mpasi, bila kumsahau Emoro. Hilo ni kundi lake Pepe Kalle lililoitwa Empire Bakuba. Hawa ndio watu ambao walikuja nchini Tanzania kutumbuiza na Pepe Kalle. Rapa wake mashuhuri sana Pepe Kalle aitwaye Bileku Mpasi, lakini pia Mbilikimo wawili Emoro na Joli. Hawa walikuwa ni wacheza show ama ni master show ambao walikuwa wakitoa burudani ya kutosha kweli kweli katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam mwaka wa 1991, na mwaka uliofuata mwaka wa 1992 Emoro alifariki dunia akiwa na bendi yake nje ya nchi kwa safari za kikazi ya muziki. Huo ulikuwa ni moja ya msiba ambao ulimuuma kweli kweli Pepe Kalle mara baada ya kumpoteza mtu wake wa muhimu katika bendi yake ya Empire Bakuba aliyeitwa Emoro. Pepe Kalle wakati wa uhai wake alirekodi nyimbo zaidi ya 300 na kutoa album zaidi ya 20 katika miungo miwili ya muziki wake, na alijulikana kwa jina la Tembo Africa, kwa maana African Elephant, kutokana na mwili wake kuwa ni mkubwa kweli kweli. Historia yake katika muziki inaeleza kwamba alianza muziki rasmi kabisa katika bendi ya African Jazz, ambapo bendi hiyo ilikuwa ikiongozwa na mwamba aitwaye Joseph Kabasele almaarufu kwa jina la Le Grand Kalle. Huyu ni baba muziki kutoka pale nchini Kongo, Le Grand Kalle. Hata jina la Pepe Kalle lilizaliwa kupitia Le Grand Kalle ambaye huyu ndio baba yake wa muziki. Baada ya kukomaa kimuziki akiwa katika bendi ya African Jazz ya kwake Le Grand Kalle, Pepe Kalle alitimka na kwenda kujiunga na bendi ya Lipua Lipua iliyokuwa ikimilikiwa na Kiamunagana Mateta Wanzo Lambongo na wengine mbalimbali ambao walikuwa wakimiliki bendi hii ya Lipua Lipua. Haikuchukua kipindi kirefu akiwa katika bendi hii, Pepe Kalle yeye alipata kuwa ni kiongozi katika upande wa uimbaji kwa sababu alikuwa ni mwenye sauti nzuri na nyororo. Na hapo Pepe Kalle alikutana na waimbaji kama Nyboma Mwandido na wengine mbalimbali katika bendi ya Lipua Lipua. Safari yake katika muziki Pepe Kalle haikuishia hapo, kwani mnamo mwaka wa 1973 Pepe Kalle akiwa na Dilu Dilumona na Pepe Tax waliondoka katika bendi ya Lipua Lipua na wakaamua watu hawa watatu kutengeneza bendi yao iitwayo Empire Bakuba ama Empire Bakuba, ambapo watu hawa walitengeneza bendi na ikapata umaarufu ndani ya muda mchache kutokana na uwezo mkubwa sana wa kwake Pepe Kalle wa kuimba. Ndio wakaingiza watu mbalimbali katika bendi hiyo, Emoro wote wawili, lakini pia Bile Kumpasi na wengine mbalimbali walijiunga katika bendi ya Empire Bakuba. Katika miaka hiyo ya 1970 huko, Empire Bakuba na Zaiko Langalanga ndizo zilikuwa zikitikisa sana pale Kinshasa. Hakika hizi ni bendi ambazo watu wengi walizipenda na zilikuwa zimejizolea umaarufu mkubwa sana kwa wapenzi wengi wa muziki wa dance, rumba na sokusi pale nchini Kongo. Vibao vya Dadu cha Pepe Kalle na Sango ya Mwaya Pepe Taxi iliweka Empire Bakuba kwenye chati na ikaanzisha mtindo wa kwasa kwasa ambapo watu wengi walipenda kweli kweli. Pepe Taxi naye alikuwa ni mzuri sana kwenye kuimba na Dilu Dilumona, lakini Pepe Kalle alikuwa ni bora zaidi yao. Ilipofika mnamo mwaka wa 1982 ilipofanyika maadhimisho ya miaka 10 ya bendi hiyo ya Empire Bakuba, Empire Bakuba ilipigiwa kura na ikashinda kuwa bendi bora huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika miaka hiyo hiyo ya 1980, Empire Bakuba ilijizolea wapenzi wengi na mashabiki lukuki, ikishirikiana na Nyboma Mwandido kurekodi wimbo uitwao Moyibi uliotoka mwaka wa 1988, wimbo ambao uliongezea umaarufu bendi hiyo ya Empire Bakuba katika nchi ya Kongo na nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Hakika nyimbo hii watu wengi waliipenda. Pepe Kalle alitoa albamu moja bora ambayo watu wengi waliipenda kweli kweli, ambayo iliitwa Roger Milla. Albamu ya Roger Milla iliyokuwa ikimwenzi na kumsifia mchezaji wa mpira wa miguu Roger Milla ambaye alichezea timu ya taifa ya Cameroon akiwa na umri mkubwa kuliko wote mnamo mwaka wa 1990. Albamu hii Pepe Kalle ilitengeneza mahususi kabisa kwa Roger Milla. Miaka ya 1990 Pepe Kalle alitoa albamu mbalimbali ambazo zilifanya vizuri kweli kweli. Katika bendi ya Empire Bakuba, Pepe Kalle alitembelea katika nchi mbalimbali yeye na kundi lake ndani ya Afrika na nje ya Afrika, wakitumbuiza na kutoa burudani. Kama ambavyo mtazamaji wa Bongo Super Media unafahamu ya kwamba katika muziki inabidi ushirikiane na watu mbalimbali kwa ajili ya kujipatia umaarufu zaidi na kusomba mashabiki. Ni kweli Pepe Kalle katika bendi yake ya Empire Bakuba alikuwa akishirikiana na watu mbalimbali nje ya bendi yake, mtu kama Simaro Masia Lutumba, lakini pia Nyoka Longo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakishirikiana na Pepe Kalle kuandaa muziki mzuri. Ndio maana Pepe Kalle aliachia nyimbo zaidi ya 300 na watu tofauti tofauti. Bendi yake ya Empire Bakuba ilitoweka katika sura ya muziki baada ya kifo cha kiongozi wake Pepe Kalle, na hapo ndipo ambapo bendi hiyo ya Empire Bakuba iliweza kuondoka katika uso wa dunia kwa sababu mambo yaliparanganyika hapo. Watanzania wataendelea kumkumbuka Pepe Kalle ambaye alipotua tu nchini Tanzania alitunga nyimbo kupitia lugha ya Kiswahili, alitunga nyimbo za Yanga Afrika, alisifia klabu ya Yanga ambapo kipindi hiko Yanga ilikuwa ikifadhiliwa na mfadhili aitwaye Abasi Gulamali. Hidaya ni wimbo ulioimba akilalamika kupoteza mkanda wake wa kiunoni, na Mpenzi Bupe ni moja ya kibao ambacho huyu Pepe Kalle alikitunga alipokuwa akitoka jijini Mbeya kufanya onyesho. Hakika huko alitumbuiza vizuri kweli kweli na watu wengi walimpenda Pepe Kalle. Pepe Kalle moja ya watu mashuhuri kweli kweli kuwahi kutokea nchini Kongo. Huyu alifariki dunia mnamo Novemba 29 ya mwaka wa 1998 akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 46. Na watu wengi wanasema kwamba Pepe Kalle alifariki akiwa bado mdogo, kwa maana alifariki akiwa bado umri wake unaruhusu kuendelea kuitumikia tasnia ya muziki wa Kongo. Lakini sababu ya kifo chake Pepe Kalle ndizo ambazo zinaleta mkanganyiko. Hizi ni ripoti kutoka kwa madaktari zinaelezea kwamba mnamo Novemba 28 mwaka wa 1998 Pepe Kalle alipatwa na mshtuko wa moyo nyumbani kwake Kinshasa na kukimbizwa katika kliniki ya Ngaliema iliyo karibu. Muda mfupi baadaye, saa 6 usiku, ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 29, Pepe Kalle alitangazwa kuwa amekufa. Chanzo cha kifo chake kiliripotiwa kwamba ni mshtuko wa moyo. Kufuatia kifo chake, waziri wa utamaduni na sanaa Juliana Lumumba wa kipindiko alitangaza kuwa serikali itafanya mazishi ya shujaa huyu Disemba 6 mwaka huo wa 1998. Hizo ndio ripoti kutoka kwa madaktari na ripoti mbalimbali ambazo zimeandikwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini sasa zipo ripoti ambazo zinaeleza mambo ya kishirikina na ya kutisha kweli kweli ambayo yalikuwa yanapelekea Pepe Kalle afanye vizuri sana katika muziki wake, lakini pia ndiyo mambo hayo hayo ambayo yalipelekea kifo cha mwamba huyu Pepe Kalle. Ni mambo gani, mtazamaji wa Bongo Super Media? Sasa wewe nakukumbusha tu subscribe ili tuchimbe kwa kina nini hasa ambacho kilimkuta Pepe Kalle katika upande wa pili, upande wa ushirikina. Ni nini hasa? Kwa sababu kuna zile taarifa ya kwamba alikuwa akioza mzima mzima, lakini hiyo ni mambo ya kishirikina. Bila kupoteza muda, wacha tuzungumzie haya mambo ya kishirikina. Pepe Kalle alifariki akiwa na umri wa miaka 46 tu. Mwili wake ulionekana wa kizee, lakini umri alikuwa bado kabisa. Huko Kongo ilikuwa inasemwa kwamba Pepe Kalle alikuwa amepewa masharti na mganga wake. Kila alipokuwa anataka kutoa albamu yake mpya, alikuwa anajifungia bafuni kwa muda wa siku 3. Huko bafuni alikuwa anakuwa kama mtu aliyekufa na kuoza. Funza na mende wanamjaa kwenye mwili wake. Baada ya hizo siku 3 alikuwa anaamka tena na kwenda kuachia albamu yake, na hiyo albamu ilikuwa moto na kuvuma dunia nzima. Hayo ndiyo yalikuwa masharti ya mganga wa Pepe Kalle. Sasa basi, Wakongo wanaendelea kusema kuwa katika vijiwe mbalimbali vya kahawa kwamba mwaka huo Pepe Kalle alikuwa anajiandaa tena kutoa albamu yake, akawa ameenda bafuni tena. Bahati mbaya mfanyakazi wake wa ndani alikuwa hajui masharti hayo. Siku hiyo mfanyakazi akaenda kufanya usafi bafuni. Alipofika akamkuta Pepe Kalle akiwa kama mtu aliyeoza, funza zimejaa mwilini. Ndipo yule binti alipopiga kelele na kuomba msaada, na hiyo ndiyo ikawa imesababisha kifo cha Pepe Kalle. Afrika watu wengi ambao huwa wanafanikiwa hata kama wanafanya kazi kwa juhudi na maarifa, bado mafanikio yao huwa hayaachwi kuambatanishwa na uchawi na ushirikina. Pepe Kalle alifikia mafanikio kutokana na kujituma na kuandaa mziki mzuri, lakini pia alikuwa ni mtunzi mzuri sana. Sio ajabu kwamba kifo huwa kinatokea katika umri mdogo kutokana na mishipa ya moyo kujaa mafuta. Licha ya hayo yote ambayo yanazungumzwa kwamba Pepe Kalle sababu ya kifo chake ni kwamba alikuwa katika prosesi zake za mganga wake, akae siku 3 bafuni na baada ya hapo arudi sasa achie albamu yake kisha ibasti ama ifanye vizuri duniani kote, aendelee kuingiza maokoto na mfanyakazi wake wa ndani ndio akamkuta. Hiyo ni moja ya habari ambayo imezungumzwa sana nchini Kongo. Tazamaji Bongo Super Media, hakika huyo ndio mwamba Pepe Kalle, na scenario hizo mbili, kifo cha ugonjwa wa moyo na hiki kifo kingine cha mambo ya kishirikina, ndio vifo viwili ambavyo vinazungumzwa sana kuhusiana na gwiji huyu wa muziki kutoka pale nchini Kongo. Najua swali lingine ambalo mtazamaji Bongo Super Media umekuwa ukijiuliza kuhusiana na huyu mwamba Pepe Kalle. Je, alipofariki Pepe Kalle ameacha watoto wangapi? Ripoti na taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Pepe Kalle alifariki ameacha watoto watano, kwa maana aliacha watoto watano. Yeye akafariki akiwa na umri wa miaka 46. Lakini pia moja ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wanajiuliza, je, bendi yake ya Empire Bakuba ama Empire Bakuba kama watu Wengine ambavyo wanasema Pepe Kalle iliendelea ama haikuendelea. Ripoti na tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba Pepe Kalle kuna mtu alikuwa akimwamini sana na kumpenda sana katika bendi hiyo ya Empire Bakuba, licha ya kwamba alikuwa na watu ambao ameanzisha nao bendi kwa maana Dilu Dilumona na Pepe Tax. Hawa walikuwa ni viongozi wenzake katika bendi ya Empire Bakuba. Hivyo basi hisa zake zote Pepe Kalle alimwandika mwanamuziki wake aliyempenda sana wa kurapu ama wa kufokafoka aitwaye Bileku Mpasi. Hivyo basi mara baada ya kifo chake Dilu Dilumona na Pepe Tax walipoona ya kwamba hisa za mwamba Pepe Kalle kapewa bwana mdogo Bileku Mpasi, waliona kabisa kijana mdogo ambao wao wenyewe ndio wamempokea katika bendi aiongoze bendi ni kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo ulitokea ugomvi mkubwa kweli kweli kati ya Bileku Mpasi, Dilu Dilumona na Pepe Tax. Hivyo Bileku Mpasi yeye akaamua kujichenga, kwa maana aliamua kuondoka katika bendi ya Empire Bakuba na kuachia Dilu Dilumona na Pepe Tax bendi yao, na bendi ikawafia watu hawa wawili kutokana na jeuri ambayo walikuwa nayo watu hawa kwamba hawawezi kuendeshwa na mtoto mdogo Bileku Mpasi. Mtazamaji Bongo Super Media, huyo ndio mwamba Pepe Kalle na bendi yake ndivyo ambavyo ilikufa hivyo. Hakika huyu ni moja ya mwanamuziki ambaye aliwavutia watu wengi kweli kweli, The Giant Elephant of Africa, ama kwa lugha ya Kiswahili aliitwa Tembo wa Afrika. Moja ya mtu mkubwa kweli kweli ambaye alikuwa na umri mdogo lakini kilo ni 150. Pepe Kalle, moja ya legend mkubwa sana wa muziki kutoka pale nchini Kongo. Sasa basi, mtazamaji Bongo Super Media, ni kuache na swali kidogo. Najua unamfahamu vizuri mwamba aliyekuwa na sauti nzuri na ya kuvutia aitwaye Madilu System, lakini pia najua unamfahamu vizuri Pepe Kalle. Kati ya Pepe Kalle na mwamba Madilu System, wewe ni mwanamuziki yupi ambaye ulimkubali zaidi kati ya watu hawa wawili? Mtazamaji Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, lakini pia unaweza ukaandika hapo chini ni wimbo gani ambao ulikukosha zaidi kutoka kwake Pepe Kalle. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza mtazamaji wa Bongo Super Media kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena. Ciao.